Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaagiza ajira za mkataba afya. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbunge Chadema amwaga sifa Samia amsuta Lissu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Bilioni 100 kujenga madaraja 10 barabara ya kusini. Habari katika ukurasa wa 3. Lissu kizimbani Kisutu kwa mashtaka ya uhaini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Kipengo cha polizwa ubunge uwakilishi udiwani CCM 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Kuimarisha uhusiano, kuamua mustakabali, kuleta mabadiliko katika uhusiano wa Tanzania Angola. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wakandarasi waitwa kukopa bilioni 323 CRDB. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Lissu kortini kwa uhaini, adaiwa kushawishi umma kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ashtakiwa kwa kuchapisha maneno ya uongo kuhusu uchaguzi serikali za mitaa, wahusisha polisi na wizi wa kura, aenda rumande. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Dr. Rugemeleza Nshala ikisema wao upande wa mashtaka wanajua sheria inawataka wanapomleta mtuhumiwa mahakamani upelelezi wake huo umekamilika, lakini kwa hili tunaona wanakiuka sheria. Habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kushoto akizungumza na mawakili wake akiwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, aliposomewa mashtaka matatu likiwemo la uhaini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika siri Moshi Njombe kuibuka vinara wa usafi wa mazingira. Njombe Kilimanjaro, halmashauri ya wilaya ya Njombe na manispaa ya Moshi zimetaja siri ya kuendelea kuwa vinara katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira kuwa ni ushirikishwaji wa viongozi na uwajibikaji wa timu inayosimamia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Jarida la afya, mkao hatarishi kwa afya yako, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Jaji Mutungi aichambua no reforms no election, habari katika ukurasa wa 5. Ujenzi wa barabara Kibaha Chalinze bado danadana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 100 kukarabati madaraja kusini. Makala apongeza utendaji wa Ulega TANROADS, ataka ubora uzingatiwe kwenye ujenzi, ataka Ulega azidi kuwa mkali kwa uzembe, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Rais Samia kuzindua benki ya ushirika, habari katika ukurasa wa pili. Poland yaonyesha nia kushiriki ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, sherehe za muungano mwaka huu zifanyike mikoa yote, habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa Rais Dr. Mpango awafunda mabalozi wapya, habari katika ukurasa wa pili. CRDB TARURA kukopesha wakandarasi mabilioni, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 23 wauawa kufuatia shambulio la Israel Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema itafakari ilichovuna kwa Sumaye marehemu Lowassa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni LISSU katika kashfa nzito, ashtakiwa kwa kesi ya uhaini isiyo na dhamana, wasaidizi wake walazimika kuvunja mlango nyumbani kupata dawa zake. Chadema wakili Kibatala walonga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni mtu yoyote ambaye atasababisha kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, Bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi au machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote, atakuwa na hatia ya kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kifungu cha 39 mabano 2. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu yanaongoza kusababisha vifo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Profesa abaini balaa lingine kwenye afya, manukato, runinga, simu janja vyatajwa tatizo, habari katika ukurasa wa 3. Habari picha ni ya Profesa Karim Manji. Hoja ya Majaliwa yazua jambo kwa bunge, vyama vya siasa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Hoja ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyowasilisha juzi bungeni kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge mwaka 2025-2026 imewaibua wabunge na wanasiasa kuhoji mambo mbalimbali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika jaji mkuu, mtumishi atakayewania uongozi kisiasa asirudi kazini, habari katika ukurasa wa 5. Watanzania waitwa fursa za uwekezaji na biashara Angola, habari katika ukurasa wa 3. Waandishi The Guardian Limited wang'ara kwenye tuzo za kimataifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi, makubaliano ya ZIPA BPI kukuza uchumi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. ZHSF yasisitiza uadilifu kwa wanachama, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaipa ZBS zaidi ya bilioni 15 kuimarisha maabara, habari katika ukurasa wa 3. Elimu ya magonjwa ya moyo inahitajika, Dr. Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mazungumzo ya Marekani Iran kufanyika kesho Oman, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni TAKUKURU tutalinda haki demokrasia kwa wapiga kura. Imesema kuzuia rushwa wakati wa uchaguzi ni muhimu kulinda usalama na kuchangia maendeleo. Wadau wasisitiza rushwa katika uchaguzi ni sumu inayoharibu misingi ya demokrasia na utawala bora. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yadhamiria kudhibiti ajali za barabarani, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 100 za tengwa kujenga madaraja barabara ya kusini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rungu kuwashukia wanaotumia majina ya viongozi kujipitisha majimboni, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia kuzindua benki ya ushirika, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge Chadema amlipwa Tundu LISSU, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika LISSU kizimbani apelekwa rumande kwa tuhuma za uhaini, habari katika ukurasa wa 3. Dakika 7,200 za balozi Dr. Nchimbi zilivyotosha kusambaratisha upinzani, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Majaliwa, Trilioni 1.59 zimeunganisha umeme vijijini, ni katika vijiji 4071. Nguvu sasa kuelekezwa kwenye vitongoji. Habari katika ukurasa wa pili. LISSU kortini kwa tuhuma za uhaini, asomewa kesi mbili kwa mahakimu tofauti, endelea kusota lumande. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali yatenga bilioni 100 kukarabati madaraja kusiri. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Samia azindua benki ya ushirika Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yaendelea kung'ara usalama wa kimtandao, yawa miongoni mwa nchi 46 daraja la kwanza duniani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Ijumaa ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Al Masry Simba inabeba ubingwa, nusu ni vita ya Mo tajiri Msauzi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba dhidi ya Stellenbosch, mchezo utapigwa April 20 saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa, ni nusu fainali kombe la shirikisho. Gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yaweka rehani Azam FC, habari katika ukurasa wa 10. Matokeo ni ikiwa ni Yanga 2 Azam FC 1, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga inaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na jumla ya alama 67 mara baada ya kucheza michezo 26. Simba katika nafasi ya pili na alama 57 mara baada ya kucheza michezo 22. Azam ya tatu na alama 51 mara baada ya kucheza michezo 26. Singida Black Stars ina alama 50 mara baada ya kucheza michezo 26. Hii ni top 5 wanaowania kushuka daraja. Ken Gold ana alama 16 mara baada ya kucheza michezo 26. Kagera Sugar ana alama 22 mara baada ya kucheza michezo 26. Tanzania Prisons katika nafasi ya 14 akiwa na jumla ya alama 24 mara baada ya kucheza michezo 26. KMC amecheza michezo 25 na alama 27, wakati Pamba Jiji amecheza michezo 26 na alama 27, na Namungo yenyewe ina alama 28, michezo 26. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10. Dakika za jioni, Ken Gold hiyo Championship, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika sura tano tofauti za Hamisa, ameolewa na mchezaji wa Yanga Sports Club Aziz Ki, ambaye habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Kimataifa, gazeti hili limeandika Rio ampa Amorim 4 Man United, habari katika ukurasa wa 18. Mchezo unaofuata ni Newcastle United dhidi ya Manchester United saa 4 kamili usiku April 13. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga leo Ijumaa ni Valencia na Sevilla, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga yalipa kisasi cha Mazi, Mashujaa Coastal zaua, uwanja wa Benjamin Mkapa wafungwa tena, Fadlu aipa akili Simba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete mgeni rasmi tamasha la uimbaji, habari katika ukurasa wa 21. Kaseja aliya uchovu Kagera Sugar, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.